Mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Yes.
Na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Asema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pa Mungu, asema Mungu atakuheshimu. Vile vile ataleta watu kwa ajili ya maisha yako. Hallelujah. Mungu analeta watu kwa ajili ya maisha yako. Ninaona kabisa kuna hii kitu. Yaani wewe unatoka sasa hivi, yaani sasa unavotoka hapo unaondoka na upako ule wa Mungu analeta watu kwa ajili ya shughuli unazozifanya wewe. Haleluya. Lakini wale watu waliowema, kwa na Mungu amekuona wewe ni mtu wa thamani, na kutangazia thamani ikaonekanike kwako. Thamani yako ikaonekanike. Yule aliyeondosha thamani kwako na mfukuzia mbali katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani. Hivi unavyojiona hivi wewe ni wa thamani. Hebu angalia hata maandiko anasema kwa kuwa amekuona wewe ni wa thamani. Yaani Mungu akikuona hivi ni wa thamani. Unajua tatizo watu wanajiangalia sasa, hivi mimi kweli mimi ni wa thamani mimi? Hivi ulisha kujiangalia gafu kaza, mimi hata kwa kikao cha familia itabidi waniambie kaa pembeni kwa. Unajua kuna wengine kwa vikao vya familia wanasema wewe utakuwa unafanya kazi ya kupika tu kule chakula, tuachie sisi tunaongea hapa. Kwa sababu gani umeonekanika sio wa thamani? Hebu angalia kwa mfano ndio wewe na hela. Wewe tu na hela. Watakupeleka jikoni ukapike wewe. Eti mama. Yaani wewe na labda una mgodown pale Sido kule, una mgodown wa mpunga. Ule mgodown mkubwa wa mpunga. Alafu kwenye kikao hivyo atakwambia mama nenda kakae kule nyuma kupika nani? Utasema huyu wa mgodown akae. Tena futeni kiti vizuri, futeni. Kaa. Lakini hauna hata godown, haujai kuuza hata mchicha kule. Lakini kila kitu kina faida yake jamani. Usipofanya kazi kwa bidii, wewe faida kwenye familia kupika. Jamani, kuna kila kitu kina faida duniani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Naitangaza thamani yako popote thamani yako ilipopigwa chini hivi. Nainua thamani yako namna hii. Thamani yako nainua namna hii. Thamani yako nainua namna hii. Aliyoishusha thamani na mpigilia mbali, thamani yako naiongeza namna hii. Thamani ulionayo naiongeza namna hii. Thamani ulionayo naiongeza namna hii. Thamani yako iongezeke. Thamani yako iongezeke. Thamani iliyopotea natangaza ikaongezeke, thamani yako ikaongezeke, thamani yako. Walipokuona wewe si kitu si lolote, na itangaza thamani yako. Thamani ikaongezeke, ikaonekanike thamani. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa thamani. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mtu wa thamani katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtu wa thamani. Na kila unachokifanya kiwe kina thamani, kiwe kina thamani. Kwenye ndoa yako pakawe na thamani. Kwenye biashara ulionayo pakawe pana thamani. Kila kitu kikawe na thamani. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hebu simame, simama kabisa. Mimi nimekufutia kila maneno uliyoyaongea. Nimefuta kabisa kila neno uliojikinai, ulioliongea, uliojikinai. Na kutaka sasa wewe kwa kinywa chako uyafute maneno yote uliyoongea, uliowatamkia watu, Sometime ulishawatamkia hadi wateja, ulishawaambia usije, hata usipokuja kwenye biashara yangu Mungu ana watu wengi. Najua kuna wateja wengine uliwafukuza na walipotea na waliondoka na baraka zako. Yafuta yale maneno, wanasema ninafuta kila neno baya nililotangaza hadi kwa wateja wangu. Kunawezekana kuna wateja hawaji kwako, ulishawatamkia mabaya. Kunawezekana kuna wateja ulishasema mabaya, ndio maana hawaji kwako. Kuna mambo ambayo unayaona hayaonekaniki yakae vizuri, uliyasema kwa sababu ya maneno uliyoyasema kwenye kinywa chako. Hebu anza kuyafuta. Sema nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Kila neno nililoliongea lililo baya nalifuta. Kila neno nililoliongea kwenye biashara yangu nafuta. Kila neno nililolisema kwenye baya kwenye kazi yangu nafuta. Maneno mabaya nayafuta. Maneno mabaya nayafuta. Nami nadumu kutangazia kuyafuta maneno mabaya. Nami natangaza kufuta kila ubaya. Nami natangaza kufuta na kutamkia kufuta kila maneno mabaya dhidi yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema zaidi, pokea neema zaidi, pokea neema zaidi, pokea neema zaidi, kwa maana Bwana anafuta kila maneno mabaya dhidi yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema nafuta zaidi. Sema nafuta, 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 nafuta. Kila neno lililokuwa mbele yako sema nakataa, nafuta. Nakataa maneno yote niliyosema. Nakataa, nafuta. Nakataa, nafuta. Nakataa, nafuta. Kila maneno mabaya nakataa, nayakataa maneno yote mabaya nafuta. Nakataa, nafuta. Nakataa, nafuta. Ninakataa maneno yote mabaya niliyoyasema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kunawezekana ulikuwa umeyazungumza maneno ambayo yalikuwa sio mazuri kwa wazazi wako au upande fulani. Sema yale maneno nilikosea kuyasema na yakataa kuanzia sasa, na ninafuta kuanzia sasa. Ninayafuta maneno yote. Ninayafuta maneno niliyoyatangaza, niliyasema kwa ndugu zangu, nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Njoo, njoo mama, njoo mama niku.
E Bwana
Ninaondoa uzito ndani yako.
niinue kwa imani, nisimame, nipande
Uzito. Uzito. Ninauondoa ndani ya mwili huu. Ninauondoa ndani ya mwili huu.
milima yote.
Naamuru moto ndani ya mwili huu.
E Bwana
Giza naliamuru